Akizungumza katika semina elekezi iliyoandaliwa kwa ajili ya wakulima wa kilimo cha Michikichi wilayani Kakonko mkoani Kigoma, mkurugenzi wa kituo cha utafiti wa mazao ya kilimo Tari Kiinga kilichoko mkoani Kigoma, Bwana Wilison Kagimbo amesema serikali imekuwa ikitumia gharama kubwa kuagiza mafuta hayo na kwa sasa inaagiza wakulima waweze kujikita katika kilimo cha Michikichi ambacho kitaweza kusaidia kuongeza uzalishaji mafuta ya kula hapa nchini.
Ambapo kila mwaka serikali hutumia takribani bilioni 470 kuagiza mafuta ya kula hapa nchini. Hii ni kutokana na ukweli kwamba tunahitaji tani 570,000 za kutumia kila mwaka, lakini uwezo wetu ni tunazalisha tani 205,000, ambapo tani 365,000 inabidi zote ziagizwe, na haya mafuta yanayoagizwa nje ya nchi ni mafuta ya mchikichi. Sasa serikali ilianzisha kituo chetu cha Tari Kiinga mahususi kwa ajili ya kufanya utafiti na uendelezaji wa zao la mchikichi.
Akifungua warsha hiyo, mkuu wa wilaya ya Kakonko Kanali Evance Malasa amewataka wakulima kuwatumia vizuri maafisa ugani katika maeneo yao ili waweze kupata mazao bora.
Kwa hiyo wataalamu hawa tulionao hapa, tukizingatia kwamba hili zao of course ni geni kwenye syllabus za kwa maana ya vyuo vyetu vya kilimo, lakini hatukufundishwa zao la mchikichi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni zao geni kwa maana ya Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi tukiwekee mkazo ili kuweza kutusaidia.
Denice Abdalah na Charles Maduka ni baadhi ya wakulima walioshiriki semina hiyo, na hapa wanaitaka serikali kujali mazingira ya wakulima kwa kuwahamasisha maafisa ugani kufika katika maeneo yao ili kuwapa ushauri wa kitaalamu.
Kwa kweli serikali inatakiwa iunge mkono wakulima, yaani iwe bega kwa bega, sio ianzishe halafu itelekeze kama wajumbe walivyokuwa wanasema. Kwa hivi ambavyo imeanzisha iunde sasa wadau hasa, maana maafisa ugani mara nyingi kwa kweli sio hawako makini na sisi, wanatutelekeza. Kwa hiyo iunde kamati ambayo itakuwa inaendelea kutuhamasisha.
Sasa kwa hii changamoto ya ulimaji wa mchikichi, mimi niko naomba serikali angalau ifanye mpango wa kutujali wananchi, kwa sababu kuna wengine kipato cha chini, unakuta kwenye familia na miche kuisafirisha hapa kuifikisha mpaka maeneo husika au ni mbali sana.
Afisa kilimo wilayani humo Bwana Muidini Halfan amesema wanaendelea kuhamasisha wakulima ili waweze kuwa na uelewa juu ya kilimo hiki kwa kuwa kilimo hiki ni kigeni katika maeneo ya wilaya hiyo na wanatarajia kupata wakulima 1000.
Na lengo letu ni angalau tuanze na wakulima 3,000 kwa ajili ya kuanza kulima zao hili. Lakini sio hivyo tu, pia hii ni kutokana na kutekeleza hii swala la kwamba tunawaachia njiani. Hii niseme tu kwanza si kweli. Tatizo kubwa linakuwa ni mwitikio chanya kwa wakulima, sababu mara nyingi mazao ambayo bado ni mageni kwao huwa inakuwa ni vigumu kuitikia kwa haraka. Lakini
Katika hatua za awali ambao watalima ekari 3,000. Kutoka Kakonko, Muingo Mwemezi, Kigoma.